Yapo mambo ni ya muhimu sana kwa kijana ambaye ameokoka kuyazingatia haya mambo ili aweze kutembea pamoja na Mungu. Unaweza ukaokoka na ukaitwa kweli wewe kuwa umeokoka, lakini ukawa hauna ile neema ya kutumiwa na Mungu, au umeokoka upo kanisani na jina la wokovu kweli unalijua na kanisani unaingia vizuri, lakini huyaoni matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa nataka nizungumze na vijana wenzangu ambao umeweza kupata neema ya kuokoka, yaani jambo kubwa sana la kuweza kuokoka. Lakini sasa kuna mambo baadhi ambayo kijana ambaye umeokoka ni lazima pia uyazingatie. Alafu haya mambo ukishayazingatia ni rahisi sana Mungu kukutumia, au ni rahisi sana Mungu kuambatana na wewe katika safari yako ya wokovu. Safari ya wokovu si lele mama. Unapookoka kuna baadhi ya mambo lazima yatabadilika sana, na ikishabadilika, elewa baadhi ya watu pia kukuelewa ni ngumu sana. Kwa hiyo safari ya wokovu si ya lele mama. Somo linasema aina ya maisha ambayo kijana anapaswa kuyaishi baada ya kuokoka. Aina ya maisha ambayo kijana aliyeokoka anapaswa kuyaishi baada ya kuokoka. Kuna maisha gani ambapo kijana anapookoka anatakiwa aishi maisha ya wokovu? Sasa ni aina ya maisha gani ambayo wewe kijana unayenisikiliza, unayenifuatilia, wewe mtazamaji wangu, kijana mwenzangu ambaye umeweza kuokoka ukiwa bado kijana mdogo sana. Je, ni nini sasa kinachokufanya wewe usiambatane pamoja na Mungu? Au ni nini kinachokufanya wewe Mungu asikutumie sana? Au ni nini wewe kinachokufanya usimuone Mungu akifanya matendo makubwa? Sawa, kuokoka umeokoka, lakini kuna vitu baadhi nitakiwa uzifanye ili Mungu pia aweze kukutumia kwenye maisha yako. Kuokoka tu sio tiketi ya moja kwa moja kwenda mbinguni, hapana. Unaweza ukaokoka na unaweza ukabatizwa na unaweza ukafanya kila kitu, lakini sasa kuna baadhi ya mambo ambayo unashindwa kuyafanya kwa wakati na tena ya muhimu unashindwa kuyafanya kwenye wokovu wako. Sasa inakuwa ni ngumu sana Mungu kutumia. Sasa kuna maisha ambayo kijana anatakiwa pia ayaishi baada ya kuitwa tu umeokoka. Ni maisha ambayo haya maisha yanamwakilisha Yesu peke yake, yanamwakilisha Mungu, yanaiwakilisha mbingu. Wewe kijana ambaye umeokoka. Kuna siku niliwahi kuzungumza, ingawa ndio hivyo nilitukanwa, nikasema kijana ambaye ameokoka uwezekano wa kuishi bila dhambi upo na unaishi vizuri kabisa bila shida. Yani nikasema uwezekano wa kuishi bila zinaa upo. Watu wengi wakasema sijui haiwezekani, imepanda imeshuka. Lakini na ndio maana leo Mungu anashindwa kututumia sisi kwa sababu bado tuna michanganyiko. Bado tunaipenda dunia, lakini pamoja na kuipenda dunia, yani bado tuna mambo ambayo Mungu hatamani hata kutuona kwenye uwepo wake, kwa sababu ndani yetu tunajifanya tumeokoka, lakini bado hatujaokoka. Sasa kuna maisha ambayo kijana anatakiwa ayaishi baada ya kuokoka. Yapo maisha mengi sana, lakini hayo maisha sasa, je, kijana yanamlindaje au yanamsaidia nini? Sikiliza nikwambie, unapookoka lazima kila kitu kibadilike kwenye maisha yako. Nazungumza na vijana ambao mmeokoka mapema. Unapookoka au unapokubali kumfuata Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, kuna mambo lazima yatabadilika kwenye maisha yako. Licha ya kubadilika kwenye maisha yako, bado kuna mambo lazima yabadilike kwenye familia yako. Katika kitabu cha Waefeso ile 5:15, Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, Ni utangulizi tu wa mstari huu ambao tutaenda pia kujifunza somo letu linalosema ya kwamba aina ya maisha anayopaswa aina ya maisha ambayo kijana anapaswa kuyaishi baada ya kuokoka. Biblia katika kitabu cha Waefeso hiyo 5:15, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Tuangalie mwenendo wetu wa wokovu. Je, tunaenendaje? Mwendo wetu wa wokovu umekaaje? Mwendo wetu wa kuitwa wabarikiwa upoje? Mwendo wetu wa kuitwa sisi watu wa kanisani walokole, mwendo wetu ni upi? Sasa unapookoka, elewa baadhi kuna mambo yatabadilika. Elewa maisha yako yatabadilika. Yale maisha uliyokuwa unaishi mwanzoni ni lazima yabadilike, maanake kuna vitu vitachange ndani ya maisha yako, tena ndani ya muda mfupi sana. Sasa maisha hayo ni yapi? Naomba tukaangalia kipengele namba 1. Kijana anapookoka, kitu cha kwanza anachotakiwa kuwa nacho ni nini? Nisikilize kwa umakini, tutaangalia kipengele kimoja hadi tutakapoenda kumaliza. Kipengele namba 1 kinasema kuishi maisha matakatifu. Kwa wale mnaonifuatilia pale YouTube kwenye chaneli yetu ya Tunaangaza Pasipo Angazika na Imani, ili somo nililiposti nikiwa kwenye ibada ya vijana ya maombi ya mfungo. Tulijaribu kuangalia pia hata hapa. Sasa nimekuja kubaini kuna maisha mengi sana ambayo pia kijana anatakiwa ayaishi, ingawa hatukuwa na muda mzuri wa kuweza kuchukua kila somo tukaposti. Sasa itabidi sasa nisimame pia na wengine ambao wapo mtandaoni, wale mnaonifuatilia pia na ninyi mpate kubarikiwa. Kwa hiyo usije ukafuatilia somo ukajiuliza mbona somo nilishawahi kulisikia, umelifundisha ukiwa kanisani na kweli nilishalifundisha. Sasa nataka nitilike. Ukitazama pale nahisi nilifundisha siku moja tu, kama sio siku moja siku mbili, lakini imani siku moja. Sasa nataka nitilike maisha yote sasa ambayo kijana anatakiwa ayaishi, na ndio maana nimeanza na kipengele namba 1 ambacho tayari nilishawahi kukifundisha. Nahisi mpaka hapo utakuwa umenielewa. Inasema ya kwamba kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu kwa kijana ambaye ameokoka ni muhimu sana, kwa sababu ni maisha ambayo yanampa tiketi ya yeye kuwa karibu pamoja na Mungu. Ni maisha ambayo lazima unapookoka ubadilishe maisha yako. Kama yalikuwa maisha ya singeli, kama yalikuwa maisha ya umalaya, kama yalikuwa maisha ya uzinzi, kama yalikuwa maisha ya utapeli, kama yalikuwa maisha ya takataka zote. Sasa unapookoka ni lazima uishi maisha matakatifu. Sasa kwa nini unaishi maisha matakatifu? Unaweza ukajiuliza, kwa nini niishi maisha matakatifu? Yule ambaye umemfuata pia na yeye ni mtakatifu. Sasa inakubidi wewe uishi kama jinsi unavyomwamini Yesu. Yesu njia ambayo aliipita inabidi na wewe uipite. Sasa ni lazima uishi maisha matakatifu kwa sababu yule unayemfuata amepita kwenye njia ile ile ya utakatifu. Laiti kama Yesu angepita njia nyingine na hii ambayo yeye mwenyewe amesema kwamba ni mtakatifu, basi hata sisi wenyewe tungepita ile ile njia. Lakini alipita kwenye njia na kutuonyesha kwamba hii njia ni sahihi, piteni watoto wangu. Sasa ninapookoka ni lazima niishi maisha matakatifu kama jinsi Bwana anavyotaka. Ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, tuangalie wana wa Israeli hapa. Kitabu cha Mambo ya Walawi 11 na ule mstari wake wa 44. Biblia inasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, takaseni nafsi zenu, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho Kitambaacho cha aina yeyote. Pointi yangu ni kwamba kwa kuwa mimi ni mtakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sasa unapokubali kumfata Bwana, unapokubali kumfata Yesu, unapokubali nafsi yako iokoke, iweze kumkubali Yesu, Biblia inasema kwa kuwa mimi ni mtakatifu, basi iweni na ninyi ni watakatifu. Kwenye kitabu kile cha Petro, Petro ngapi? Petro wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wake wa 15, Biblia inasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Yaani yale maisha ambayo sasa tumekubali tuyafate, yale maisha ambayo tumemkubali Yesu, Biblia inasema kwa kuwa yeye ni mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu. Kwa sababu mmemkubali kumfuata, kwa sababu mmeambatana naye, kwa sababu mnatamani muambatane naye. Sasa kama Mungu anataka akutumie kwenye kiwango kingine, kiwango cha juu, kiwango cha neema, kiwango cha baraka, ewe kijana unayenisikiliza, jambo la kwanza unapookoka tu, jambo la kwanza ni lazima uweze kuishi maisha matakatifu. Sasa asilimia ya vijana wengi, asilimia ya walokole wengi, asilimia ya watu waliopo kanisani leo kuwatambua ni ngumu sana, kwa sababu hawana maisha matakatifu hata wanapokuwa majumbani kwao. Hawana maisha yanayomwakilisha Mungu wanapokuwa nyumbani. Wanapokuwa mtaani wana maisha tofauti na yale wanayoyaonyesha kanisani, maisha wanayoyaonyesha madhabahuni. Na ndio maana ni ngumu sana kuingia kwenye mtaa wa mtu kamuulizia mtu kwamba mtakatifu, hawamjui, wanajua kwa kitu kingine kabisa. Sasa kijana ambaye umeokoka, unapaswa kitu cha kwanza umeweza kumpokea yeye, ambaye umempokea yeye alikuwa mtakatifu, hivyo hivyo hata wewe inatakiwa uwe mtakatifu. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa kijana ambaye umeweza kuokoka, jambo la kwanza kwa kijana ambaye umeweza kumpokea Yesu, ni lazima kuishi maisha matakatifu. Maisha haya hayana umbea, maisha haya hayana wizi, maisha haya hayana rongorongo zozote zitakazomchafua Yesu, zitakazomchafua Bwana. Kwa ni lazima uweze kuishi maisha matakatifu yanayoiwakilisha mbingu, yanayoitambulisha mbingu kupitia wewe ambaye umekubali kumfuata Yesu. Siku moja nikazungumza, ni ngumu sana kumtambua aliyeokoka na ambaye hajaokoka, kwa sababu yule ambaye hajaokoka, ambaye ameokoka anaishi maisha kama ya yule ambaye hajaokoka. Sasa utamtambuaje? Maisha matakatifu kwa mtu ambaye ameokoka hamna. Maisha matakatifu kwa kijana ambaye ameokoka hamna. Maisha matakatifu kwa kijana ambaye umekubali kumpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako, awe tegemezi, uwe tegemezi kwake, yani kila kitu umtazame yeye. Hautaki kuishi maisha kama hayo. Sasa vijana wengi tunatoka kwenye neema ambayo tulikuwa tumepewa. Vijana wengi tunatoka kwenye kila ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani yetu. Tunatoka kwa sababu gani? Tumeshindwa kukaa maisha matakatifu. Na moja ya vitu ambavyo vinatufanya tusiishi kwenye maisha matakatifu, vipo vitu vingi sana vinavyotufanya tusiishi maisha matakatifu. Nitakuja nikueleze kwa nini tunashindwa kuishi maisha matakatifu. Lakini elewa ya kwamba kijana, unapookoka, wewe baba, wewe mama, Wewe kaka, unapookoka tu, kitu cha kwanza badilisha maisha uliyokuwa nayo hapo kabla hujaokoka. Uishi maisha matakatifu kama haya yanayosemekana kwenye Biblia. Kwa kuwa yeye alikuwa mtakatifu, ninyi nanyi mliokubali kuambatana naye, mliokubali kumfuata, mliyekubali Yesu aingie ndani yenu, mliyekubali Yesu kumpokea kuwa Mwokozi wa maisha yenu, yeye alivyokuwa mtakatifu, hivyo hivyo nasi tunatakiwa tuwe watakatifu. Nasema na vijana ambao tupo kanisani, lakini mwenendo wetu mtaani, kazini, kwenye vikundi tunavyokaa hayana utakatifu. Maisha ya mtu ambaye ameokoka, iwe ni wapi, iwe mazingira gani, iwe nyakati gani, iwe sehemu gani, anatakiwa akae kitakatifu, anatakiwa akae kimungu, anatakiwa aiwakilishe mbingu mahali popote. Sasa tunakaa maisha matakatifu tunapokuwa kanisani, tukishatoka tu kanisani maisha matakatifu hamna. Kwa hiyo wewe ambaye yawezekana ndo unanitazama unataka ukaokoke, elewa jambo moja, unapojitoa madhabahuni kusema kwamba umeokoka, basi elewa ya kwamba inabidi pia ujitoe, wachane na vitu vingine vya kidunia, wachane na madanga yako, wachane na vijui na vitu gani, wachane na kila kitu ambacho hakina utukufu kwa Mungu. Sasa tunajikuta hatuwezi kusonga mbele, tunajikuta tunarudi nyuma, tunajikuta tunashindwa. Yaani hatuna yale maisha ya wokovu ndani yetu. Vijana, moja ya maisha unayostahili kuyaishi baada ya wokovu ni maisha matakatifu. Lazima ubadilishe maisha ya uzinzi, maisha ya laana, uyabadilishe yawe matakatifu. Kwa hiyo aina ya maisha ambayo kijana anapaswa kuyaishi baada ya kuokoka. Napookoka, napobatizwa, kuna mambo au kuna mambo lazima uyafanye baada ya kuokoka. Ni kubadilisha maisha yako yawe maisha matakatifu. Unapotembea uonekane utakatifu. Kila kitu kiwe kitakatifu kwa sababu yeye alikuwa mtakatifu. Kwa hiyo zingatia sana kipengele hiki. Tukuje tuangalie pia kipengele namba 2. Lakini pia tutakuja tutazame chanzo kinachowafanya vijana wasiishi maisha matakatifu ni nini. Mungu akitupatia neema. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kijana wewe unayenisikiliza hapo, unayenisikiliza hapo sasa hivi majira haya ya usiku, ambaye umeweza kuokoka, basi badilisha maisha yako yawe maisha matakatifu, na Bwana atafanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Ukikubali tu kuishi maisha matakatifu, basi Bwana atafanya mambo matakatifu zaidi na zaidi. Langu jina Benjamin Mahega, tunaangaza pasipo angazika. Kwenye giza tutakuwa nuru. Mungu akubariki sana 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 sana. Amen.